Sasa Bwana Charles leo alipata ugeni, alitembelewa na mfanyakazi wake ambaye anaitwa John. Huyu ni mfanyakazi ambaye anamwamini sana, ni kama mwanasheria kwenye kampuni yake. Sasa John amekuja kumwambia boss, nahisi kuna mabadiliko yanaenda kufanyika kwenye kampuni. Charles anamuuliza kwa nini? Akaambia anahisi wale shareholders wana guess kwa sababu ya wewe kutokuwepo katika ofisi kwa muda mrefu, basi kuna vitu vimekuwa haviendi vizuri, ukiangalia wamewekeza pesa nyingi sana kwenye kampuni yako. Akamwambia sawa, najua hilo nimeliona, kwa sababu mimi nikiwa sipo najua kuna vitu vingi haviwezi kwenda sawa, lakini bosi, we kwa nini usiangalie namna nyingine ya kutafuta msimamizi akaliweka sawa hili? Akamwambia hapana, mimi lazima nilifanye hili nikiwa mwenyewe, kwa sababu unajua ofisi yangu mwenyewe, bila kuwepo hakuna kitu kitakachoenda vizuri. Akamwambia basi nikabidhi hizo document, nitajua namna gani ya kufanya mimi mwenyewe. Basi jamaa akiwa anaamini mshikaji aoni, ila alichomwambia akamwambia, naomba nenda kawapoze, kaambie Charles atarudi hivi karibuni kwa ajili ya kulisolve hili sawa, na nitaweka kikao kwa ajili ya kuwaelewesha nini cha kufanya ili turudi katika biashara yetu vizuri na mambo yaende sawa. Basi sawa, jamaa akamwaga, basi nakutakia siku njema, kama basi poa. Basi bwana, baada ya mgeni kuondoka, Charles akawa anachukua dokumenti zake anazipitia pitia kuangalia maendeleo